Ninachowaahidi ni kuendelea kuwatumikia katika haki na kweli na kusimamia na kufanya yale ambayo mtanituma nyinyi, kwa sababu mimi ni mwakilishi wenu. Lakini nitakachoomba kutoka kwenu, naombeni mnipe ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu miaka 5 tumefanya kazi, mmeniongeza tena miaka 5. Basi naombeni miaka hii 5 iliyoko sasa hivi tuisukume Ikimba na Ibungu kwa spidi kubwa ya kimaendeleo na sio vingine. Najua na tulipokuwa kwenye kikao chetu cha kamati ya maendeleo ya kata, Ibungu mnahitaji zahanati. Ibungu mnahitaji kuona zahanati yenu nzuri ya kisasa inajengwa. Sasa wakati huu mimi kwa diwani hakuhitaji nianze kuzungumza maneno mengi sana ambayo kwenu hayatawasaidia. Cha msingi tutengeneze mipango ambayo italeta vitendo, sio maneno. Kwa hiyo naomba leo, kwa sababu nikasema tu nalo hili nitalizungumza, nimekuja tu kuanza kuwashukuru. Lakini nafikiri baada ya hizi sikukuu kupita tumekubaliana, kwa sababu tulishakubaliana kwamba ramani mtendaji afuatilie, na mwenyekiti aliniambia ya iko mipango ambayo ilikuwa inaendelea huko nyuma, lakini pia na mimi huko nyuma niliahidi tofali, na tofali naamini tayari nimekamilisha zote tofali 5,000 ziko site. Lakini niwaambie jambo lingine ambalo naomba mnisaidie diwani wenu. Mwaka huu wanafunzi Ikimba Sekondari wamekosa nafasi zaidi ya wanafunzi 175, kwa sababu shule yetu ya Ikimba inapokea wanafunzi kila mwaka wanaongezeka, kama ambapo nyuma niliwahi sema shule ya Rubere inaendelea kutoa wanafunzi wengi kwa sababu ni mwaka wake wa pili kwa kufaulisha baada ya shule kuanzishwa. Lakini nimshukuru Mungu kwamba kampuni ya Borent wameweza kutuletea material pale yako tayari, simenti imefika, na bahati nzuri tunazo tofali ziko tayari. Tunachohangaika nacho sasa hivi ni kupata pesa kwa ajili ya kuweza kumlipa fundi au kuwalipa mafundi. Kwa tulivyokuwa kwenye kikao tukasema ni bora tutengeneze mchango usiwe mkubwa sana. Sasa hivi watu wanaenda kwenye sikukuu, wanaenda kwenye maandalizi ya kuandaa watoto kwa ajili ya kusoma, shughuli za kilimo na mambo mengine. Kwa hiyo tumetengeneza mpango ambao naombeni Wanaibungu, niko chini ya miguu yenu, muweze kutusaidia ili watoto wetu wote waliokuwa wamekosa nafasi baada ya tu shule kufunguliwa waweze kuendelea na masomo, kwa sababu kitakachopelekea waendelee na masomo mpaka madarasa yakamilike. Na mchango huu nadhani tulipanga shilingi 3,000 kwa kila mtu aweze kutuchangia, na tuna matumaini kwamba tukizipata pesa hizo, na kwa kuwa Borend wako tayari kutupa vifaa vyote, basi kufika mwezi wa kwanza mpaka shule zinafungua tutakuwa tumefanikiwa. Lakini jambo lingine ambalo ndugu zangu wana Ibungu naamini ni miongoni mwa vitu ambavyo tukiwa kwenye kampeni na kabla ya uchaguzi, hata kabla ya kampeni, mlikuwa mnahitaji sana ni swala la umeme. Nikitizama wana Ibungu hapa mlioko na ambao bado hawajafika hapa, hata walioko majumbani, na nukuu maneno ya mzee wetu mchungaji mstaafu, aliniambia pale kwenye mkutano alipata nafasi akasema, Katule, nakuomba sana, natamani sana nitumie lugha yake, ngoja nize ndize nsione nyale. Mzee nani nakumbuka maneno yake. Naomba niwaambie maneno kama ambavyo itakuwa yameweza kuleta matokeo kwa haraka sana. Swala la umeme kuanzia sasa hivi naweza nikwambia wakati wote ule, kuanzia wiki hili au linalokuja, kwa sababu leo ni Jumapili, kuanzia wiki inayokuja, kuanzia wiki hili na linalokuja, tutapokea wataalamu ambao ni kampuni iliyopata tenda kwa ajili ya kuanza kuweka maki kwa ajili ya kuweza kufanya surveyor sasa, ili wajue nguzo zitapita wapi. Tumpige makofi rais wetu. Kwa sasa hivi wameshaanza, juzi tumewapokea, wako Kilasilo, mwenyekiti wa Kilasilo bado naye atapata utambulisho kwa sababu ya kutambulishwa muda ule. Wameanza kuweka vijiti sehemu ambazo ni alama kwa ajili ya kuweka nguzo. Naombeni wana Ibungu, mradi huo utakapofika kwetu Tutoe ushirikiano kwa sababu huko nyuma wakati tunafanya Rubere yako maeneo tulikwama. Mtu anataka nguzo, yani hapa inatakiwa zipite nguzo, anakuambia hapa ni kiwanja changu, sijui anaenda matatizo manini, mpaka yule mzungu alitaka kuondoa mradi. Maendeleo yanaletwa na sisi wenyewe. Kwa ukija mradi, kwa sababu ni hitaji letu na serikali imetusikia, Rais Magufuli anaendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, basi na waombeni tuwape ushirikiano wasipate mkwamo wa aina yoyote.